Tukijaliwa kusali Ijumaa hapa ijayo, kama shekhe atakuwa kweli anakuja kusali hapa, nitamwomba tuje pamoja ili tufanye makubwa zaidi. Lakini sasa hivi ni kuonyesha jambo moja, tusemeni inshallah. Kila mtu atoe simu yake mfukoni. Toa simu. Sasa hebu nitoe simu yangu hapa. Toa simu yako, weka mkononi. Nikufundishe jambo hapa. Katika siri ambazo waganga wanazo, kuna simu moja kitochi nataka toka. Hii kuacha. Katika siri ambazo waganga wanafanya ni kitu kinaitwa ramli. Wewe unajua kama ramli ni uongo hata kama ukiambiwa ukweli. Mimi nakupa siri hapa, alafu Ijumaa ijayo usikose hapa msikitini nikupe makubwa zaidi. Kupitia ramli ziko nyingi sana. Kuna ramli za mtu kapandisha majini, lakini mwingine anayo kweli, mwingine hana muongo. Lakini kuna ramli ya kuchora chora zile namba zile shikeri, ziwe za Kiarabu au hizi za kawaida. Mimi nataka tufanye hizi za kawaida, alafu nikufundishe kitu. Sema inshallah. Uongo tu, ni mbinu tu ambazo zimetengenezwa. Mfano wewe mimi sikujui na haunijui, na kama unanijua labda umeniona kwenye mtandao. Maana mimi nilikuwa mtangazaji wa radio na TV Imani Morogoro miaka 10, si ndio watangazaji wa mwanzo na Jafari Mponda na Hamis Tembo, mashallah. Kwa hiyo huenda labda uliona au kuna matangazo yangu TV Imani ile nashika watoto napeleka kuna nguo za watoto yatima, ehe, au tangazo moja maarufu ile mama Kobelo kaolewa bila idhini yangu. Nilijifanya mzee mmoja wa kijijini hivi, mimi ndio mie yule. Fani yangu mingine mimi pia mimi muigizaji. Tulijifunzaga kuigiza na mtu mmoja anaitwa Kitale, si mnamjua, maarufu hapa Tanzania. Kitale yule tumekuwa kwa wote kule Mwananyamala. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza enzi hizo kwa Asha Baraka, kuna mwalimu Mkongomani anatufundisha kuigiza. Wenye vipaji tunaenda kwa sababu yote ilikuwa njaa tu. Siku moja nikajifikiria nikasema mimi yani mimi ni muigizaji. Na nimesoma angalau alifuatana naijua, hii siwezi, nikaachia njiani. Kwa hiyo kuigiza naweza. Sasa ile mama Kobelo kaolewa bila idhini yangu. Ah, sikubali, baadaye nikalia, hii sasa jamaa kweli imemuuma hii. Subhanallah. Sasa ramli ni nini? Kwa muktasari tu, twende zetu tujiandae kwa ajili ya Ijumaa. Semeni inshallah. Jamani, hii hesabu ndogo sana. Huwezi kukosea, kuwa makini. Hesabu ya kitoto kabisa. Lakini nataka nikutajie baadhi ya mambo yako hapa hapa. Unijui, sikujui. Alafu ndio utaamini haya mambo ya ujanja tu, mbinu tu. Hemu leo niwajue nyie familia zenu tu, mkoje, mmezaliwaje, wanaume kwenye kwenu wako wangapi, wanawake wangapi? Ya muktasari tu. Kila mtu aandike idadi ya watoto wa kiume. Tunaanzia watoto wa kiume kwenye familia yenu, yani mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama mbalimbali, au mama mmoja baba mbalimbali, lakini ni ndugu yako umezaliwa naye, au baba mmoja mama mmoja, au huyo ndio ndugu yako. Kama uko peke yako andika moja, sawa? Andika idadi ya watoto wa kiume kwenye familia yenu. Nikuonyeshe hapa kitu hapa. Tayari? Kwenye kalkuleta, kwenye kalkuleta maskini we. Twende kwenye kalkuleta, sehemu ya kupigia hesabu. Toba. Nilikuwa sijasema hili jambo eh. Nenda sehemu ya kupigia hesabu, calculation tayari. Ehe. Weka hapo idadi ya watoto wa kiume kwenye familia. Na wewe mwenyewe usijisahau, na wewe mwanaume ujiweke hapo. Kama mko 10 maana andika 10. Kama mko 100 andika 100. Kama mko wawili hivyo ndio lengo langu. Tayari? Kisha jumlisha na idadi kama hiyo. Weka jumlisha na idadi kama hiyo uliweka mwanzo. Kama mwanzo uliweka 5, maana kijumlisha 5. Alafu weka sawa sawa. Tuendelee, weka sawa sawa. Gusa sawa sawa. Tayari? Kisha jumlisha 3. Jumlisha tu. Jumlisha 3. Weka sawa sawa, tuendelee. Tayari? Kisha fanya mara 5. Sasa ni mara, sio jumlisha. Times. Mara 5. Weka sawa sawa, tuendelee. Tayari? Tayari? Kisha jumlisha idadi ya watoto wa kike kwenye familia, dada zako. Kama wako 5 ngapi, wewe jumlishia hapo. Aya, weka sawa sawa upate jibu, alafu niambie jibu umepata ngapi. Ndio nikuonyeshe hizi mbinu zilivyo. Nani kashapata jibu? Tuanze na Imam. Imam pata ngapi? Imam kapata 47 jamani. Imam kama kapata 47 na hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote, tafsiri yake Imam kwenye familia yao wamezaliwa watoto 5. Lakini midume iko mitatu, mademu wawili. Imamu, kweli sio kweli? Eh?
Ni sahihi.
Asante. Yaani hiyo sikosei, utakuwa umekosea wewe. Mwingine chapu chapu tu. Shekhe, mpata ngapi shekhe? Shekhe kapata 67.
67 kama hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote. Shekhe wangu kwenye familia yao wako 7. Sawa eh? Katika hao 7, watano midume, wawili ndio wanawake. Shekhe unasemaje? Eh? Ndio hiyo sikosei hiyo. Mwingine shekhe wa mbali kidogo. Brother yule kapata 25. Haya. 25 kama hesabu hii brother umefanya vizuri na hujakosea sehemu yoyote. Du. Kweli? Mbona unaonekana uko peke yako? Una dada una kaka? Nyanyuka, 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 nyanyuka nikuombee dua. Nyanyuka nikuombee dua. Wewe baba wewe umezaliwa uko peke yako, ndio? Du, subhanallah. Jamani tumsomee qul huwallahu jamaa, Mungu ampe watoto wengi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Brother, Mungu akupe watoto wengi upate ndugu wase. Bora mwenzio maskini lakini sio tuko hawa angalau wawili. Mama yuko peke yake. Eh? Amesilimu eh? Du, takbir. Basi Mungu pamoja kwa kuwa amesilimu, Mungu amuimarishe katika dini na ucha Mungu. Semeni amin. Safi kabisa. Mwingine wa mbali? Hey. Njoo shehe, jamaa nataka kuona kwenye kamera hapa. Njoo. Njoo, njoo. Ndio itakuwa raha. Kwa sababu watu watakuwa waoni huko. Mwa hizi zinaenda mbali hizi. Haya. Sheikh mpata ngapi? Sogea hapo usiogope. Kapata 48. 48 kama hesabu hii huyu bwana hakukosea sehemu yoyote na akapatia 48. Mwamba huyu wamezaliwa wako watoto 6. Mungu alivyokuwa fundi amewagawa. Midume mitatu, mademu watatu. Vipi? Asante. Aya, aya. Eh? Njoo hapa shehe kama inataka ikuone. Shehe mpata ngapi? Huyu naye mwenzake kapata 49, yeye kapata 48. 49 hesabu hii kama kafanya vizuri na hajakosea sehemu yoyote, huyu naye wamezaliwa watoto 7. Wanaume wako watatu, mademu wanne.
Mashaallah, mashaallah.
Eh? Eh. Tumalizie watu wawili sasa. Shehe mpata 70. Haya, tunamalizia hapo. Maana muda sio rafiki inshallah. 70 kama hesabu hii jamaa kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote, huyu jamaa wako wengi, si Mpemba. Hesabu hii inasema jamaa wako 10. Kweli baba? Njoo, njoo, njoo. Hii wako 10. Lakini Mungu alivyokuwa fundi, huyu bwana kwenye familia yao pia wamegawika. Midume iko mitano na mademu watano. Masha. Hivyo hivyo na Sheikh Omar na hivyo hivyo. Mashaallah. Takbir. Sheikh Omar njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Kumbe hesabu hii Sheikh Omar naye kapata hivyo hivyo. Na wao wako hivyo hivyo. Sheikh Omar naye kapata 70, maanake wako 10, midume mitano na wanawake watano. Mashaallah. Mungu aongeze kheri. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie maanake wake mtu atataka hivi au unasemaje? Tumalizie. Tumalizie inshallah. Haya Sheikh, basi watu wawili. Imam Samani naomba watu wawili tumalizie. Haya. Njoo Sheikh, njoo kwenye kamera hapa. Hii hesabu nataka nikutafsirie kabla hujaondoka, wala usiwe na haraka. Ndio mnapigwa kwa sababu ya haraka. Hii akikuta mtu Kariakoo, ngoja nitakwambia. Sheikh mpata ngapi?
67.
Huyu shekhe wangu kapata 67. 67 kama hesabu hii kafanya vizuri na yeye pia kwenye familia yao wamezaliwa watoto 7, lakini wanaume wako watano, wanawake wawili. Eh?
Ndio, kweli kweli.
Kweli kabisa, asante. Tumalizie wa mwisho. Njoo wewe uko mbali, njoo njoo, njoo. Maana kuna Waswahili wanasema wale wamepatana, mbona wanachukua karibu karibu? Hamna cha kupatana hapa. Tuseme la ilaha illa Allah. Jamani, huyu mtu wa mwisho turidhike, muda sio rafiki sana inshallah. Kuna majukumu kidogo tuna Ijumaa ijayo tutafanya makubwa zaidi kama shekhe atakubali kuswalia hapa. Semeni inshallah. Ehe. Shekhe mpata ngapi? Huyu shekhe kapata 37. 37 nayo vile vile kama kafanya vizuri, huyu mwamba pia wamezaliwa kwa wachache, wamezaliwa watoto wanne. Kweli kwanza hiyo? Wewe ukakosea hesabu. Wamezaliwa watoto wanne kwa hesabu yao kapata 30 ngapi? 37. 37. Huwa sikosei mimi hesabu hii au umekosea? Yaani kwa sababu kama mimi nakosea jibu umekosea wewe kufanya. Leta mjoo mtu wa mwisho.
Baba pale njoo, mtu mzima njoo. Yaani hesabu hii nikikosea jibu mimi umekosea wewe kufanya hesabu wewe. Huwezi kukosea, imetengenezwa kitaalamu sana. Sheikh mpata ngapi? Shekhe wangu kapata 57. 57 baba yangu kama hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote, na wao hawa wamezaliwa watoto 6. Lakini katika hao 6 wanaume 4, wanawake 2. Kweli baba, si kweli? Eh? Asante. Shukrani, asante sana. Una ubishi eh? Asante. Basi ndugu zangu, sasa hii hesabu imetengenezwa kitaalamu. Wenyewe sasa hii wameitia kwenye maneno. Ipo kwenye maneno hii. Unakutana na mtu posta, hakujui, humjui. Alafu anakusalimia. Kuna maneno akiongea na wewe maneno 7 tu, utakavyomjibu kila neno, design ya kumjibu ina namba yake. Habari yako brother? Nzuri bwana, umemjibu vizuri, hii ni 12. Naona uko spidi sana. Haikuhusu. Umemjibu karaa. Hii ni 33. Ah, samani kama nimekukera, lakini lengo langu kusalimiana. Sasa nishakujibu salamu yako bwana, umejibu lakini uko polite namna hii. Hii ni 10. Yakitimia yale maswali 7, mazungumzo naye umemjibu mara 7. Namba anayoipata mwisho anagawa, anatoa jibu la mwisho. Atakacho kusema kuanzia hapo vyote kweli. Kwamba bwana Abdurrahman siku hizi umekuwa mkali eh? Kwani wewe nani? Ah, wewe si jamaa yangu wa Mkuranga? Juzi juzi hapa msiba mjomba wako da, mmegombana. Bwana, wewe kwani nani? Ulikuwepo mwanangu wewe? Wewe ulikuwepo? Wewe kwani nani? Anasema hamna. Unaona ulikuwa unajibu karaha bure. Kumbe unanifahamu. Naona ndio unakimbilia kwenye mishemishe jamaa kila wiki sasa hivi umkuti. Mwanangu ananisumbua kishenzi. Kwani wewe nani? Mbona unajua mambo yangu? Baadaye ndio anakuambia njoo sasa. Mimi sikujui, lakini mimi nina walimu. Hao walimu hao kila siku kama ya leo wamenitaka nimsaidie mtu mmoja mwenye matatizo kama wewe. Brother, uchumi wako umeyumba sana. Kweli kaka. Unatafuta kibarua hupati. Kweli. Visomo vinapigwa bila. Kweli baba. Njoo. Kuna sehemu twende nikupeleke. Tutakusaidia. Usiwe na wasiwasi. Sasa ukishakubali kuchukua namba yake ya simu, ukienda huko ndio unakwenda kuumia sasa. Si nimeeleweka eh? Ndio unakupigwa. Kwa nini? Tumekubali kushawishika kwa ramli kwamba mtu kakupa taarifa zako hali ya kuwa hamfahamiani. Hii ni ramli. Kwa hiyo ramli ni chanzo kikubwa cha fitna. Kuna watu mpaka leo hawazungumzi na wazazi wao kwa sababu alienda kwa mganga kaambiwa mama yako ndio anakuroga, baba yako ni mchawi. Kuna mtu amekata udugu kabisa na familia, hata kwao harudi, kaambiwa ndio wanamroga. Ni ramli. Na ndio maana hata serikali ingekuwa inatuelewa sisi waganga wa kisuna, wangekuwa wanatuelewa, wangezuia mganga yote mpiga ramli, piga chini. Ukimpigia mtu ramli imejulikana, fuka, tia ndani, hamna lolote. Ndio maana Mtume kasema ukaenda kumpiga ramli kakwambia ukweli uongo, wewe hesabu uongo mtupu. Kwa nini? Kuna siri, siri iliyopo. Hata mganga akikwambia ukweli, siri iliyopo, kila mtu, kila binadamu katika sisi wanadamu, kila mtu ana jini wake. Wewe hapo una jini unaye. Yule jini wako anytime uko naye, anajua habari zako zote. Ndio maana tumefundishwa tufanye adhikari kwa kila jambo letu, kwa sababu ya huyu tuko naye muda wote. Akiamua kukaribia na kuharibia huyu. Sasa huyu mkenda kwa mganga mpiga ramli, yeye ndo wa kwanza kupeleka umbea wa habari zako kwa jini wa mganga. Bwana huyu nimekuja naye ana hivi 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 hivi. Mganga pale kakaa pale. Yeah, nakuona wewe, nakuona. Cheko haishi. Hao jamaa wanakuwa wanakupigeni hawa. Sasa akishafanya hivyo tayari kazi yake anaambiwa tu huyo bwana mtu wa Morogoro huyo Jafari huyo jina lake. Wewe nani Jafari? Baba ndio mie, ndio mie. Morogoro vipi? Ndio hivyo baba, nimekuja kuhangaika baba. Anacheka mpaka robo saa.
Sasa huku na huku anakuambia habari za, kumbe jini wako mwenyewe ndio anatia umbea hapa kwa jini wa mganga. Hakuna jipya. Wewe mtu anajua tiba, mimi naumwa mguu, unaonekana napima vipimo hamna kitu, unanisaidiaje? Tuishie hapo. Oh, nataka nikupigie ramli, basi nitakuja kesho. Ondoka tu, anakutafutia mbinu akupige tu huyo. Kwa hivyo inshallah ndugu zangu, nisiwachoshe, tukijaliwa nitajiandaa vizuri, nije na lile begi langu na ule mkoba wangu. Tena safari nakuja na kikapu, kuna kikapu maalum kimejaa matunguli balaa, tuje tuonyeshe hapa mbinu zao. Ikiwezekana mmoja wetu hapa tumkate kichwa, alafu aseme bila ya mwili. Semeni inshallah. Umu tutakuchagueni hasa wazee wazee. Ndugu zangu Waislamu, tusiondoke bila dua, tusiondoke bila dua. Subirini ruksa ya imamu atuombee, aturuhusu inshallah. Usiondoke bila dua ya kufungia hadhara. Mimi naishia hapa, niwashukuru kwa kunisikiliza. Tukijaliwa Ijumaa ijayo, Mungu ajalie taufiki, mkamkamilifu ni yeye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.